Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny. Fahyma bwana, baada ya kushambuliwa sana ameona okay, kumbe nyie hamnijui nyie. Kumbe nyie hamnijui. Ameposti tena hapa picha sasa ambayo yuko na mwanae ambaye ni Jaydan, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba mtoto wako bwana akikua akaja akaona picha kama hizi itakuwaje, mama uko nusu uchi na nini na vitu kama hivyo. Sasa ameposti picha akiwa nusu uchi hivyo hivyo, alafu yuko na mwanae Jaydan. Sasa kwenye maoni ya watu, huyu hapa anasema, Fahyma, mimi ni shabiki yako sana na kupenda sana, lakini please kama nisamehe kama naingilia sana maisha yako. I'm so sorry. Kwenye anasema vyenye nataka kusema ni kujaribu tu kumkinga huyo mwanao na something ukivaa hivyo kwamba nachotaka kusema ni kujaribu tu kumkinga huyo mwanao na something. Kuvaa hivyo alafu uko hapo na mtoto wako anakuona kiungio cha mguu mpaka chini. That is not good. Mtachukulia ni maisha ya ustaa, lakini kuna vyenye maumbile ya mama na mtoto yawe na mipaka yake. Kuna kesho, my darling, wewe ni mtu mzima. I know umepata kitu katika hii message yangu, but kama nimevuka mipaka, I'm sorry. Huyu akaja akasema, da, Mungu atusaidie sana dia, kwa sababu kwamba hata mimi nimeshangaa sana, but wenzetu ni mastaa, lakini sio vizuri kabisa, kwa sababu kwamba amempa radhi mwanae. Huyu akasema pia kwamba acha ushauri kwenye familia za watu, tafuta hela, kwa sababu kwamba alo shauriwa mwingine au ujuaji unaleta wewe. Huyu akaja akasema kwamba bila kujua anamuharibu mwanae, kwa sababu kwamba nimejua tu atapatana na wenye akili hazimo waanze kusema tafuta hela. Akasema kwamba exactly my dear, lakini kuna mtu anaona kama umeongea ujinga, hawajibu comment, lakini huwa wanasoma na ujumbe umefika. Kwa sababu kwamba zawa kwako leo utakavyo wewe, kila mtu anajua uchungu wa kuzaa na atalea vile kulingana yeye anavyoelewa. Anasema Mungu ndo anajua siri na hatima ya watoto wetu, tuache ujuaji. Yeye akaja akasema kwamba niliwaza kama ulivyoandika, ndio maana watoto wa kiume huiga tabia za kike kozi wanazoea ona miili ya mama zao, basi wanakuwa hawatamani tena. Mfano ile alokuwa anamtunza mama yake anamkatikia makalio. Huyu akaja akasema kwamba msipangiane mtu cha kufanya jamani. Huyu akasema kwamba yani mimi pia nimewaza mtoto wa kiume kuona mwili wa mama hivyo inakuwaje? Akasema kwamba tena sana tu mtoto hapo anaona mwili wa mama yake hivyo hadi akifika miaka 18 huyo mtoto atakuwa kweli na hizo nguvu za kutamani mwanamke kwa hali hiyo. Kwa sababu kwamba kweli kabisa hata mimi nimeshangaa sana, mbele ya mtoto wako hasa wa kiume unavaa hivyo, anakuona kabisa, labda ndo uzungu ama. Huyu akaja akasema pia kwamba basi atakuwa mtu hapo atasema kwamba basi atakuja mtu hapa atasema usiingilie maisha ya watu. Huyu akasema pia kwamba na aulizwe yeye anaweza kukubali mwanae sijui dada au mkewe avae hivi. Huyu akasema kwamba fact kabisa madam, tuma namba unywe soda, maadili ya Kiafrika tulei watoto hivyo. Hususan mtoto akishakuwa wa kiume umri kama huo anajua kila kitu, nadhani unatengeneza mazingira ya namna gani kwa mtoto wako. Yakasema kwamba watu mnapotoa ushauri, watu wanapotoa ushauri wa maana, jifunzeni kukaa kimya, mtoto ni wa wote na sio wa mtu mmoja. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema hawa ndio wanaokuwa wanaanza kula dada zao na kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa sababu kwamba nimeangalia paka nikaona like nimemzaa mie, ka imeniuma sana, but ndo hivyo mwanetu star. Anasema mwenzetu star, ndio maana kila kitu anaona ni sawa, but huyo mtoto si wa kumuona ni mtoto kama anavyodhani. Kuna mazingira tayari anajichukulia kivingine. Huyu akaja akasema simfunze kulea. Wala nilipoandika hapo sijasema neno namfunza kulea. Mimi nimemshauri tu, kama nimemwambia kama Nimemwambia Fahyma we makasiriko ya nini? Okay. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema too much editing we try, we tayari ni mweupe usizidishe ma editing Fahyma. Filter zinatupiga sana kamba ukikutana nao live sasa. Wanawake wafupi ni wabishi sana, hapo mwambii kitu kuhusu kukaa uchi na mwanaye akiwepo. Huyu akaja akasema yani sijui mtoto haya bwana. Huyu akasema pia kwamba unajua mtu sasa hivi anachukulia poa but kuna big effect in future. Atakuja kujuta baadaye. Sasa hivi anaona ana stress, labda anaona yuko sawa. Sasa kwamba hivi wanaume wanatakaga nini kwenye hii dunia? Huyu akasema pia kwamba huna baya mchina wangu. Huyo ni official Nai. Fahyma akaja akamjibu kwa kumwekea emoji ya love. Miriam Odemba akaja akaweka emoji ya love akaandika stani. Kwa sababu kwamba huyu ukimwangalia vizuri utaona na matatizo ya akili. Yeye akaja sema kweli kabisa. Akavae kichupi na mtoto kweli anamfundisha nini hapo? Kwa sababu kwamba rangi ya Kiarabu hivi, enjoy life mama. Sikwambie mtu kitu. Yeye akaja akasema too much editing and location. Kuna mtu hapo kasema kutana nao live, kwa sisi tuliomuona Fahyma live ni mzuri wala hana shida jamani. Kila mtu na maisha yake, wivu na watesa. Fahyma anachoona kwamba Fahyma unachoona ni saa wewe kama wewe. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema yani watu kwani hizo filter ziliwekwa zitumike? Eti unakuta mtu anakwambia punguza filter, sijui punguza nini. Punguza wewe, punguza wewe inatosha. Mwili wangu maisha yangu, lakini mtu anakasirika wakati na yeye anaweka spendi. Huyu akaja akasema watoto wao ndio maana wanakujaga kuwa mabwabwa. Mtoto anamchungulia mama yake. Kwa sababu kwamba sasa uchi alafu uko na dogo, yani du. Kwa sababu kwamba kuweni watulivu, watu wa kuzoom, hii pressure photoshoot itaisha chui akirudi.